Unaenda wapi dada? Mbona uko hivyo kichwa wazi? Au mwezi wa Ramadhani? Kweli dada yangu, mwanamke kweli unatoka hivyo mwezi wa Ramadhani huu? Jamani, tu muogope basi Mwenyezi Mungu. Pia utakuwa upati mwanaume kwa staili hiyo. Kachukua basi hata mtandio ndani basi jistiri tu japo kidogo. Ndio umeshajistiri hapo, umeshamaliza kabisa. Dada yangu. Hivi unajua sifa ya mwanamke ni kujistiri? Asionyeshe nywele zake, ajistiri pia mwili wake usije ukaonekana. Isitoshe huu ni mwezi wa Ramadhani. Unapoonyesha mwili wako, mwanaume akishakutamani wewe tayari umeshapata dhambi.
Sasa tena nimeshika. Kichwani nimeshajistiri. Nguo nimevaa ndefu kabisa hii. Nijistiri vipi tena jamani?
Basi nakwamba chukua hata huu mtandio japo ujitande tu ili mimi nilizike huko unapoenda.
Sana. Kwa nini?
Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar.
Jimbo nalimiliki sasa hivi. Ondoa wasiwasi. Wale genga wenu nafikiri mimi watanisumbua? Ah. Yaani mimi ndo Feti najiamini, nimekamilika kila idara. Nakwambiaje sisi ndo nimekutana naye jana. Basi nilipomuona tu mwanangu kafanya pa. Yaani mapigo ya moyo akaanza kudunda ti ti ti, na yeye mwenyewe akaniangalia. Fatuma ujambo? Nikamwambia si jambo, za huko. Uko salama tu. Nakwambia sijui nini na nini, nini na nini. Yeye ni kama kuna mtu ananisikia salamu azipeleke. Mimi wale hawanisumbui kwa lolote. Yaani unafikiri mimi nawaogopa? Hata waje hivi titi for tati na wamudu vizuri tu.
Sasa mdogo wangu nisikilize nikwambie. Maisha sasa hivi kwa ya ndoa. Sasa wewe mdogo wangu wewe toka uje hapa lakini hauna hata habari ya ndoa. Sasa wewe hiyo bahati tayari ushaipata. Ukifanya masiara unaiacha hivi vile kwa inaondoka.
Shida ni kwamba vipi? Hawanizidi kimuonekano, hawanizidi shepu, rangi. Hebu nitizame dada.
Kwanza mdogo wangu kwanza unajionaje?
Ai!
Wewe mwenyewe kwanza mzuri.
Ndege warukao, ndege wafananao huruka pamoja. Mimi na yule shetu naendana mwenzangu. Kana kuchukua wanawake hata waeleweki. Kama yule mwingine mwembamba nakwambia kama roboti la Elon Musk. Yule mwingine kapooza kama supu ya nyanya chungu.
Hatari sana. We.
Hawana mvuto, hawavutii. Wamefubaa sura kama kuta za shule.
Kazi mwaka huu.
Feti anakuja huko kulichukua jimbo.
Na bado.
Wajipange.
Eti atoka hapa anaenda kukaa kwa mdogo wake. Hivi ana akili kweli huyu?
He, usiniambie nani huyo?
Weka hapo hapo. Usinimalizie chaji kwanza. Hebu endelee kumsuka mimi ndio ndio nyumbani.
Fatma, hem tulia basi kidogo nikumalizie kusuka.
Umekucha haya. Nisukege mimi niondoke. Yaani nina mambo yangu, kichwa changu kina vitu vingi. Kwanza nataka niende. Naenda hadi kwao. Ili wajue kama mimi kweli nimechanganyikiwa na mapenzi.
Kia Mungu jamani, mwaka huu.
Ah.
Haya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka.
Kweli dunia kubwa. Dunia kubwa. Yaani watu wanawaonea wivu hamjui.
Kivipi?
Niwaambie nikutana nawe huko nilikutana. Yaani kama vile Mungu alikuwa ananisukuma, nenda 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 nenda. Umening'ang'ania hapa lakini nimekukuta. Tena muombe sana Mungu. Changamoto. Tena shoga yake na
Fatuma, unajua dada yangu, usichokijua kuhusu yule binti, yaani tumeshamzoea. Kiufupi yule binti ana tamaa sana, yani za mambo ya zinaa. Kwa hiyo tunamwombea tu kwa Mwenyezi Mungu abadilike, ili akishabadilika, kama anamhitaji mume wetu basi akamuoe awe mke wa tatu.
tena. Yaani nyinyi wawili bado hamtoshelezi, mnataka na mwingine watatu. Tena Mungu hawaendeleze huo moyo wenu, muendelee. Sasa mwenzenu yule hatakuja kwa upendo kama mlionao. Mwenzenu anakuja kwa nia ya kuharibu. Sasa cha msingi cha kuwasema, siwezi kuwaingilia. Yaani hata kama kweli ataolewa, sasa ninavyomuona.
Salamu alaykum ndugu zangu.
Kome.
Ndugu zangu Waislamu. Mbona huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu mnavuta sigara? Unajua kabisa hilo swala halimpendezi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekataza mambo hayo. Sasa wewe una jina zuri Selemani. Wewe una jina zuri Juma. Ni Waislamu wazuri sana. Mnaendelea kufanya vitu kama hivyo, mnavuta sigara katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unajua mnakosea sana. Eh? Na dini haikuruhusu vitu kama hivi. Kipindi hiki kilipaswa nyie muweze kumwabudu Mwenyezi Mungu na kufanya toba iliyo sahihi. Sasa nyie ndugu zangu Waislamu mnavuta sigara mbele ya umati wa watu kama hivi. Mjue mnamkosea Mwenyezi Mungu.
Washe sana huo. Yeah, hii staili yangu. Wewe endelea na mambo yako. Sikuacha. Kama kupiga taabu.
Ndio mwanangu, ile serikali wakuja mmoja hapa ameongea maneno ya maana. Unaona? Hebu tuache sigara hii, tuache mambo yetu kwa sababu mambo ya dini haya. Sasa inatusaidia nini?
Oa yangu. Wewe bwana nenda bwana.
Ndugu zangu Waislamu, mimi sitochoka kuwakumbusha, sawa, kwa sababu hili ni jambo la Mwenyezi Mungu na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mimi nawaambia kama ndugu zangu Waislamu, nawakumbushia kwa sababu nyie mimi ni ndugu zangu, nyie ni familia yangu, nawajua. Sasa kama mnaona ninachowaambia hapa hakina umuhimu, inshallah yeye Mwenyezi Mungu pekee anaweza akawabadilisha kwa jambo jingine, lakini mimi jukumu langu kuwakumbusha nyie limefika.
Wewe nenda bwana, kaambia watu wengine wale kule mbele, nenda kaambie watakuelewa. Ila si yangu. Hichi tukiache hichi. Ah, maisha mengine bwana.
Mbona mmetulia hapa vipi? Mna mawazo? Kweli. Sasa lile swala la mama kuja hapa mnalikumbuka eh? Sasa niliwaambia atakuja, lakini leo kuna udhuru umetokea, kwa nimepigiwa simu mkoani kwa vijijini. Kwa hiyo mama tena swala la kuja tena hapa halitowezekana, sababu leo wameshaondoka na mudi mkoani, babu anaumwa sana nasikia huko. Kwa hiyo kama atajaliwa huko mgonjwa kupona kwa wakati, basi anaweza akaja, lakini kama atachelewa huko kupona, basi inshallah naona hataweza kuja.
Tena huko
Hilo msijali, kwa sababu sote ni familia, kwa kila kitakachoendelea mtakijua. Basi sawa, mimi nawahi masjidi huko kuna dua. Kwa hiyo walinipigia simu wenzangu, waliniita huko tukasome dua kidogo. Kwa hiyo sitochelewa sana. Kwa hiyo ninachoomba wake zangu, sawa, huu ni muda wa Ramadhani, ni wakati pia wa Ramadhani. Sasa mnavyokaa hivi bila kusoma soma kupitia pitia, sasa mke wangu kama wewe ndio mkubwa, inabidi umfundishe mwenzako, msome mpate hijra kidogo, umenielewa? Basi sawa, mimi ngoja nielekee huko, baki salama. Haya.
Kwa hiyo si nini? Nataka kuna mtu aje. Huyu katupigia simu nilikupa tangu jana nimepata muda wa kwenda kwa yaani kumenipa muda ule wa
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Inna anzalnahu fi lailatul qadr
Inna anzalnahu lailatul qadr.
wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr
Lailatul Qadr.
qadr khairun qadr khairun
Qadr
Lailatul Qadr khairu Lailatul Qadr.
Lailatul qadr Lailatul qadr khairun
Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun
min alfi shahr
min
min alfi shahr.
alfi shahr.
Tanazalul malaikatu
Tazatu
tanazalul malaikatu tanazalul
tanazalu
malaikatu walruh.
Fi lailatul qadr khairun wama adraka lailatul qadr. Wama adraka.
Mke wangu, leo naona sasa wewe unahitaji sababu hizi haya hizi inabidi sawa sawa na mtu ambaye anaweza sasa tunatoka wewe tunaoga wewe kwa muda hapo sawa, mimi nitakuwepo kidogo. Wewe ndio nenda ndani pale, nataka niende masjid hapa, masjid